Unaiona slip yako ina milioni 101.
100.
Ulifeel kitu gani kwa wakati huo?
Nilianza kutetemeka, yani kuna hali fulani hivi, hamna baridi.
Ulibeti tu au na ulienda chimbo kwanza ukafanya analysis then ukaja ukatia mkeka?
Mara nyingi nachezaga kwenye game kusiwe na penalty, ambayo hii haina utaalamu hiyo.
Haihitaji ufundi sana kwamba Arsenal ikoje.
Ikoje? Sitaki kuwajua wachezaji. Ndio.
Sisi adui ni mmoja tu wanangu, ni Kanji, hatuna adui mwingine yoyote.
Kanji. Basi hela beti, naomba mniandalie milioni 200 zangu.
Yo yo yo, my beautiful people, wagwan, inakuwa ni gani? Tuko vizuri? Tunakutana tena hapa wanangu kwenye Betology, na kitu kizuri ni tunaendelea kutengeneza mipunga wanangu, sio kinyonge, basi sio kinyonge kiasi hicho. Na leo niko na surprise wanangu. Surprise gani? Tuchila hapa, tutakutana na tutajua ni nini ambacho kinatakiwa kuendelea humu ndani, na bila kuwasahau watu ambao wanatupa nguvu sisi. Miamba hii hapa, Helabet, hawa ndo mabingwa kabisa. Wao ukihitaji kutia jamvi, dondoka hapa. Yo, karibuni. Na leo bana niko na brother anaitwa Elias Maziku.
Naam.
Elias Maziku ni nani eh? Huyu ni mtu wa aina gani? Niko naye brother hapa. Karibu mzee wangu.
Bwana, asante sana, asante sana mkuu. Nimefurahi sana kushiriki kwenye Betology.
Yes. Yeah.
Nadhani ni sehemu sahihi.
Yes.
Ya, niko vizuri.
Tuko vizuri.
Tuko vizuri.
Tunaweza kuondoka kuwapa kile ambacho watu wanataka kukisikia.
Tuondoke kama tulivyoondoka na Kanji.
Na leo wanangu, unajua issue ni nini? Tuko, huyu ni milionea. By the way, unajua nimeondoa cheo chake na ni makosa. Huyu ni milionea town, wazee wangu. Kwa nini nasema ni milionea? Ni moja kati ya watu ambao wamemtengeneza Kanji vizuri. Wewe umewahi kushinda milioni 100? Tuko na bingwa huyu hapa mwanangu Elias, yeye amemchakaza Kanji vile anavyotakiwa.
Sawa sawa.
Mimi ambacho nataka kujua mwanangu Elias, ilikuwaje siku ambayo unaiona slip yako ina milioni 101?
Ndio. 100.
Ulifeel kitu gani kwa wakati huo?
Yaani brother, kwanza niende moja kwa moja.
Yes.
Usingizi ulikata, maki ilikuwa alfajiri ile.
Yeah.
Usingizi ulikata, nilianza kutetemeka, yani kuna hali fulani hivi, hamna baridi, lakini unatetemeka hivi, yani unasikia mwili wote unaifeel.
Unaifeel yani hapa.
Nilipiga kelele sana tu. To be honest, niwe mkweli, ushindi ule. Yaani sijui hata nielezeaje yule.
Yani inaonekana bado una ile mchecheto wa milioni 100.
Ila mchecheto sio mchezo kaka.
Hey, ni jambo kubwa, ni jambo kubwa.
Milioni 100 parefu.
Tunazungumza hapo ni tarakimu almost 9.
9.
Wengi tunacheza kwenye tarakimu 5, koma 2 tu kwenye mpunga wako mzee wangu. Mzee kavuka kwenye koma 2 huko. Kwa hiyo kitu kingine ambacho natamani kujua mimi na wanangu sasa wa Betology.
Sawa sawa.
Mtu wako wa kwanza ulikuwa unamfikiria kabla hata ya kumwambia alikuwa ni nani?
Kumfikiria baada ya
Yaani mkeka wa milioni 100 huu hapa, milioni 100 na umetoa, hatuna slip zingine zina michele kibao huku nyuma.
umeshatoa zina michele michele.
Hiyo tutaizungumzia. Nataka huwa milioni 100 kwa sababu ni kitu, yani ni kitu kweli kweli. Nani ulikuwa unamfikiria kwenye akili yako kwa wakati huo?
Niwe mkweli, niseme kidogo kidogo.
Yeah.
Ule usiku wa zimesha tiktiki game zote, zilibaki game kama 4. Zile 4 tumeenda nazo 2 tukamaliza. Zikabaki zile 2 za mwisho. Sasa nilikuwa na bibie, nikamwambia ese tunaenda kuaga umaskini. Tunaenda kuaga umaskini, nikawa naogopa, lakini sasa ikichana hii unajua kuna ile hali unatarajia kitu alafu una hofu.
Inakuwaje?
Niwe mkweli mpaka imefika kwenye saa 11 alfajiri, kwa sababu hela zimeingia saa 12 alfajiri.
Yeah.
Baada ilikuwa ni World Cup, baada ya kushinda pale, yani nakumbuka cha kwanza nilichokifanya, nilimpigia kwanza mama simu. Nilimpigia mama, mimi na mamangu mkubwa, nikampigia simu, hakupokea simu. Basi alipoacha kupokea simu, nilipotoka hapo nikamtafuta Taivina, nikamtext Godidi, yani nikawatafuta wale wakamaria wale wenyewe kwanza, familia, wabariki kwanza, alafu ndo niende mtaani sasa nikatoe taarifa.
Yeah, familia sasa hiyo cycle ya Wakamaria.
Kwa hiyo kikweli nilipata mchecheto fulani, niwe mkweli. Yani ilikuwa big sana ya.
Na wife kwa wakati huo naye alikuwa kwenye hali gani baada ya kumwambia naye 100 ni mali yetu?
Sasa kwanza alikuwa amelala, namuamsha, namwambia bwana amka tumeshinda hela. Akawa ananiambia kawaida yako kunidanganya, kawaida yako, anambia amka. Akawa amki. Kwa nilichokifanya, mzee nilianza kurukaruka pale. Yani nilianza kurukaruka, ruka, ikabidi aamke. Kushika simu hivi alilala. Kwa furaha ile alilia, yani ilikuwa kilio cha furaha kile.
I say. Yeah.
Tukatoka sebuleni, watu tunashangilia, tunashukuru Mungu. Vilivyofuata vyote kaka ni historia kwa kweli.
Ni hatari.
Lakini ile furaha haielezeki.
Hizo slip zingine pia madau yake yalikuwa yanasomaje?
Aha, katika ile mikeka ile moja nitakuonesha moja kwanza, game almost zilikuwa ni zile zile, nilirudia rudia. Kuna moja ulikuwa na odds 10,000 ndio milioni 101, ukaja moja ulikuwa na odds kama 800 hivi. Huo milioni 100 niliweka shilingi 10,000 tu. Alafu ikaja hii milioni 15 ilikuwa na odds kama 800 na kitu hivi, niliweka 17,000 18,000 kitu kama hicho. Alafu kuna moja niliweka uleta 600,000, kuna uleta 700,000. Alafu kuna kweli jua toto ilikuja kama milioni 100 kama na 20 na kitu hivi. Alafu kuna mkeka ulikuwa miwili niliweka 2,000 mbili, ilikuwa inaletea milioni 200 200, yani milioni 400 jumla. Sasa guess what, huo mkeka umechana timu moja. Timu moja yani nilikuwa napiga milioni 400.
Hakukuwa na option ya cash out hapo?
Ah, kukuwa na cash option ya cash out. Nilikuwa naiwinda lakini hawakuleta hiyo option ya cash out.
Na nashukuru hakukuwa na cash out kwa sababu cash out ni moja kati ya vitu ambavyo sisi tunavipiga sana vita.
Yeah. Sana, sana, sana.
Yes. Tuendelee mzee wangu, ikawaje?
Basi baada ya pale sasa nikawa naziwinda zile milioni 200 200. Tushashinda 100, zile 200 200 zilikuwa mbili. Tunafanyeje hapa? Zimebaki timu mbili za mwisho zile, yani zile tuliongeza game zingine mbili za mbele. Tunafanyeje hapa? Ah, zile game zimechezwa tu Jumamosi. Ile timu ya kwanza kabisa ile ndio ikaondoka na ule mkeka milioni 400 ese. Zilikuwa 200 200 mbili. Lakini toto tuseme kuna kama hatufiki 200, lakini zaidi ya milioni 122 ilikuwa. Yani ya haraka kabisa.
Ni fedha nyingi. Yes, ni fedha nyingi kwa mara moja kidogo inashtua. Watu wengi wanakuaga na wanapataga mshtuko. Ukipata hiyo unakuta mtu amefaint, mwingine unakuta akili zinaweza zikahama, tunasema unapagawa kwa wakati, kwa sababu ukiwaza milioni 100 kwa mkupuo, unajua ingekuwa leo umeokota 20, kesho umeokota 15, hivyo ukizijumlisha ndo unapata 100, lakini 100 kwa wakati mmoja, it's a lot of money.
Yeah, ni kweli. Ni kweli. Kwa wakati.
Yani kwa hiyo kama wewe hukuweza kupata shida yoyote ya changamoto ya afya ya akili, wewe kuwa tajiri brother kwako inaweza sio tatizo.
Sana, sana. Ngoja niseme kitu kimoja. Ngoja niseme kitu kimoja.
Yes.
Inawezekana kweli Mungu alitutengenezea hizo njia kwamba kuna siku tutakuja kupata hizo hela.
Yeah.
Tumefanya kazi miaka mingi. Mimi sasa hivi nimeacha kazi kabisa. Mimi na beti tu sasa hivi.
Na moja kati ya kitu ambacho nilikuwa nataka nije nikuulize ni huko.
Tutafika huko. Sasa kiukweli ukinitazama sasa hivi nilivyo, nimepungua. Si unasema watu wanapata msongo ile matatizo ya afya akili.
Yes.
Mimi nadhani afya ya akili imehamia kwenye kupungua, nimepungua.
Kwenye mwili.
Nilipata pata kamwili hapa kidogo, lakini baada ya kushinda zile hela nimepungua. Na nimegundua kitu kimoja mkuu, ni kwamba kweli wenye hela nadhani ni watu ambao wanaongoza kuwa na stress ya namna gani ya kumaintain zile hela ziendelee kuwa za kwako, kuwepo.
Yeah. Kuwepo, yani zisikimbie.
Yaani kufilisika ni kitu ambacho kinatisha sana.
Na wanasema kufilisika ni swala la kugusa, kuzitafuta ni swala la muda, ambacho nilikuwa nataka kukifahamu pia.
Ya, kabisa.
Yani umetoka kuzungumza kwamba mwili unapungua, yani sio afya ya akili, wewe ilihamia kwenye mwili. Sasa ilikuwaje mwili ukaanza kuondoka? Wakati tunategemea hapo unapata shida ya akili kidogo, umelazwa, umefungwa kamba, uelewi.
Yaani
Wewe imekuwaje mwili?
mimi unajua kilichotokea baada ya unajua tunakuwaga na zile ndoto kwamba hatubeti tu ili mradi kuchezea hela, tunabeti, tunaweka ndoto kwamba nikipata hela fulani nitafanya kitu fulani.
Yeah. Yes.
Tumekuwa tunapata hizi laki, milioni, laki hizi. Sasa unakuja kupata hela nyingi, maana kuweka trend unategemea upate hela nyingi kwa mkupuo.
Yes.
Kwa hiyo nilikuja kupata zile hela, unakuwa na ndoto zako nyingi, mipango mingi, yani nikipata hela nitafanya hiki, nitafanya hiki, nitafanya hiki. Sasa ndio umeshaipata. Mawazo sasa yanaanza kubadilika, nikifanya vyote hivi hela inaisha, nitarudi kule nilipotoka kule. Sasa nifanyeje? Hapo ndio shida imeanza kutokea. Kwa unakuta huli kwa wakati, yani unakuwa unaenda resi kufuatilia hizo project, kupambana, bado watakuwa wanaendelea kuseti mikeka, bado yani unajikuta sasa huli, kama ulikuwa na ratiba fulani fulani, ratiba zinaanza kubadilika zile.
Yeah.
Yani vitu vingi sana vilikuja hapa vikabadilika katikati. Nilikuwa naenda mazoezini gym kidogo, gym nimeacha sasa hivi.
Kaacha. Sasa si una hela, gym ya nini? Wanasema ukiwa na hela uhitaji gym. Gym ni kibunda tu.
Unahitaji gym. Yeah. Ndio.
Kitu kingine ambacho nahitaji utusaidie ni ulikuwa una beti kwa sababu tu unajua kubeti au ulikuwa unafanya analysis kabla ya kufanya bashiri zako? Kwa sababu kuna watu wakiwa wanataka kubeti, let's say kuna mechi ya Argentina labda na Ecuador, Ataanza kuangalia Argentina ikoje, wachezaji Ecuador wana concede magoli gani wanafungwa, yani kuna vitu kama hivyo, mtu anakuwa na details nyingi ndio anafanya maamuzi ya kucheza option ambayo anaamini kwa analysis niliyofanya inaweza kunipa matokeo haya. Wewe kwako ilikuwaje? Ni ulibeti tu au na ulienda chimbo kwanza ukafanya analysis then ukaja ukatia mkeka?
Nipe nafasi niseme kitu kimoja hapo.
Twende, yani leo ni siku yako, wewe ni milionea, unatakiwa utambe sasa.
Kuna kitu kimoja, kwanza hivi nikikwambia mimi sijui mpira unaweza usiamini kabisa. Sio kucheza, yani hata kufuatilia Sio, yani sio kwamba Arsenal wachezaji wake ni hawa hapa, sio Man U wachezaji, hapana.
Sio shabiki.
Yani mimi hata kuniambia sasa hivi nitaje ile first 11 ya hizi club kubwa, sizijui, yani najua tu baadhi, sizijui. Sasa option ambazo mimi mara nyingi hiyo niliweka na nimecheza ni zile ambazo hazihitaji sana mtu unajua vitu vingi sana kuhusu timu. Yani zile kwa mfano mimi naweza nikashika timu, mara nyingi nachezaga kwenye game kusiwe na penalty ambayo hii haina
Haihitaji ufundi sana kwamba Arsenal ikoje,
ikoje, labda kusiwe na red card. Sasa hapa red card kidogo nilikuwa naangalia je, hii timu ina wachezaji korofi, kadi zikoje huko nyuma. Kwa hapo napita kidogo kwenye statistics kule, naingia kule naenda kuangalia data ndo nakuja naweka. Kuna option nyingine nacheza ambazo hazihitaji akili nyingi sana, yani labda mpira uingie kwenye goli lakini goli lisihesabiwe. Sasa option kama hiyo hata uwe na kikosi cha aina gani, ni option ambayo haihitaji kabisa analysis yoyote tu ile. Kwa hiyo nachezaga option ambazo zinanifanya mimi nisibanwe sana kwenye kufanya maamuzi. Sasa hizo option zingine hizi kafunga, sijui timu fulani ndio imeshinda over 1.5, si magoli nini, hizi huwaga mimi nawatumia sana wakubwa zangu. Hawa wakina Taivina hawa nawafuata, wanaangalia wenzake wote wale wanachezaji, kumbe ndo nawafuata. Kitu kimoja mkuu, hata kwenye shule au kwenye taasisi yoyote unakuta kuna watu labda director yeye anakuwa na ujuzi wa kitu fulani. Au kwa mfano walimu, unakuta nikitoka nje hivi ya taasisi ni mwalimu, watu wajui nafundisha somo gani, lakini nikiingia mle ndani mimi ni mwalimu labda wa geography.
Hapo sasa ndo unakaa eneo kako sasa.
Sijui physics, Sijui math. Kwa hiyo wakitaka taarifa fulani kuhusu math kuna mtu. Kwa hiyo nikitaka kujua taarifa za history nitamfuata mtu wa history. Ndio nafanya mimi kwenye betting. Yaani kuna vitu vingine nimesema mambo ya uchambuzi, mambo ya nini, wapo wajuzi huko nitawafuata hao. Lakini kwangu mimi huko naenda na zile ambazo najua hizi sitaki kuwajua wachezaji. Ila huwezi kunikuta nimeweka option ya kwamba Mbappe afunge. Hizo siweki mpaka nimjue Mbappe yukoje.
Yukoje, anafanyaje shughuli zake.
Shughuli zake.
Hapo naamini sasa watu watakuwa wanaelewa kwamba kuna muda ukiwekeza nguvu, muda na akili, kama ambavyo mimi nawaambiaga kila siku, hii ni kazi kama kazi zingine, kinahitaji muda, tunahitaji akili, tunahitaji kuwekeza fedha pia, kwa sababu huwezi kupata pesa kama huweki pesa kwenye biashara yoyote ile duniani. Lazima utie hela ili upate pesa. I think watu wanaanza sasa kuona njia zilivyokuwa, the way ambavyo vitu vingine wewe unatumia tu utashi wako, sio kwa sababu unaijua sana football, lakini ni utashi tu ulionao, ukiangalia hiki naona hakiwezekani, hiki kinawezekana, kuna kuhitaji msaada, unaenda chimbo sasa kule kwamba nione kuna nini kinatokea, una copy, unachukua, unaweka hapa, tunaondoka. Kitu ambacho nahitaji kujua, uligusia hapa nyuma kwamba hata kazi umepiga chini. Mimi unaweza ukawa ni mtu wa tatu ambaye nakusikia umeacha kazi, umeamua kufanya kazi ya betting.
Ya betting, sawa sawa.
Hii ilikuchukua muda gani mpaka kufanya maamuzi ya kuacha kazi unayoifanya na kuwekeza nguvu zako, muda na akili huku? Yes.
Kwanza betting nilianza ilikuwa mwaka 2022. 22 pale kazini. Mimi nilikuwa mwalimu kabla. Mwalimu tena sio mwalimu mdogo. Mwalimu mkubwa tu kwenye mashule ya private haya. Kwa nilikuwa mwalimu pale kazini, kuna jamaa yangu ndo alikuwa na bet bet. Nilikuwa namshangaa sana. Acha, mimi namwambia hebu acha kufanya hivi vitu.
Utafilisika wewe.
Utafilisika, kwa sababu jamaa alikuwa akipokea mshahara, anapigwa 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 mpaka anakuja kukopa huko. Naambia kaka acha. Sasa kuna siku moja bwana akaniambiaje, kaka ukiingia huko kuna siku utakuja kubadilisha story. Siku ya kwanza wakati naingia huko, jamaa ananiambia ingia, tumekaa ofisi moja hivi. Anacheza muda mrefu analiwa, analiwa, analiwa. Akila anakula, lakini akiliwa naye analiwa sasa zaidi. Basi hiyo siku nikasema ngoja niingie. Nikajiunga na mimi. Huwezi kuamini ule ugeni. Nikaweka odds kama zilikuwa odds 48,000 nazikumbuka. Nikaweka 40,000.
Yalikuja mahela mamilioni ya hela, yani mamilioni. Sasa nikaona yale mamilioni nikajua nashinda. Namuonesha jamaa, bwana nataka niweke hii hela hii 40,000. Ananiambia weka. Wakati anajua naenda kuchana. Ananiambia weka. Kwa nikaweka nikapigwa ile hela. Kwa hiyo kuanzia pale nilipopigwa ile 40,000 iliniuma. Nikasema tena hapa mimi na betting No, sio kuacha.
Bas. Kwamba ndo
Ndio safari gari ilikuwa hapo, hasira ile ya kupigwa ile. Nikasema hapa hiyo itarudi.
Hela zangu zirudi kwanza.
Zirudi. Kwa hiyo nilikuwa na beti naenda kama nimeingia kwenye swali lako moja kwa moja. Nimeenda nacheza. Sasa kwenye kufikia hatua kuacha kazi ni kuanzia mwaka jana mwezi wa 12. Nikaanza kuona kule kazini hela wanaonilipa ambao tuseme average sasa, siwezi kuisema lakini average ya mishahara ya watu wengi ni kwamba kwa siku mtu analipwa kati ya 30,000 mpaka 50,000 mpaka 60 mpaka laki, inategemea unalipwa mshahara kiasi gani, lakini minimum nadhani ni 30,000.
30,000 hapa.
Ambao ukipiga mara 30 kama 900,000 hivi. Sasa nikasema kwa mshahara ambao mimi nalipwa hiyo range ya 100,000 mpaka 30,000 kwa siku, kama naweza kuipata huko kwenye betting, kama naweka odi mbili na wafuata hao wakubwa akina Taivina akina nani, kwamba naweka 50,000 odi mbili napata 50,000, alafu ndani ya siku 7 unakuta mtu anachana mara tatu, maana yake kwa wiki inawezekana mimi kutengeneza hela ambayo nalipwa kwenye kazi ya mwezi mzima.
ya mwezi mzima.
Kwa hiyo nilichokifanya kuanzia Desemba mimi nikaanza kujiweka sawa kisaikolojia kwamba huku sasa nahitaji kuwa huru, niingize hela kupitia, kwa sababu kuna hela huku. Napoteza hela lakini hela zipo.
Zipo.
Kwa hiyo nilipanga mipango yangu, nikaanza kusema kwamba kila nikishinda kiasi fulani naweka saving ili ikifika mwisho wa mwezi nijilipe mshahara. Kwa hiyo Desemba ile ikawa successful, nikajilipa mshahara ule ambao nilikuwa nalipwa kazini kupitia betting. Nilipoingia Januari nikaanza kuwinda nione kama nitatoboa, hata mikopo kazini sikuchukua. Sababu kuna unajua tukishaajiriwa kuna kuwaga na ile mikopo mikopo zile, afu dukani unaaminika hata ukiwa na shida kwa mangi unapewa Kwamba ana kazi.
una ka option fulani hivi, vizuri tu. Ana kazi yule.
Lakini kiukweli Januari niliweza kujilipa mshahara kupitia betting. Kutokea pale nikasema sasa nahitaji kufocus. Nahitaji kufocus. Alafu sasa tumekuwa influenced sana na wenzetu hao kina Taivina, kina Sativa, kina Godidi hao. Kwa hiyo nikasema hapana, kila kitu kinawezekana. Kwa from there mimi nikaacha kabisa kwenda kazini. Niliacha kwenda kazini. Yaani Januari ile nikastop. Pigiwa simu sipokei, kwenda hivi sipokei. Basi nikaingia kwenye betting na Mungu alivyo mwema, kutoka mwezi wa pili tuseme sikupokea mshahara. Nikaanza kujilipa mwenyewe mpaka mwezi wa sita ndio Mungu akafungua hizo milioni 100 zikaingia kwa mkupuo.
Hapo kwenye kuacha kazi, kuna mtu ulimshirikisha? Wife alikuwa na hiyo taarifa kwamba umeamua kuacha kazi, bi mkubwa? Kwa sababu wakati unashinda ulimuinulia simu bi mkubwa na kuokota, ulimshirikisha pia kwenye kuacha kazi?
Sasa unajua wanaume tunafanyaga kitu kimoja. Kuna ile unafanya maamuzi alafu unasema nikimwambia bibi hapa, nikimwambia mzazi au nikimwambia ndugu sitoeleweka hapa.
Tumegombana.
Unajua tumekulia kwenye familia ambazo zinaamini kwenye ili tufanikiwe kimaisha tunatakiwa tuwe tumeajiriwa. Na tumekuzwa huko. Nadhani asilimia kubwa ya Waafrika tumekuzwa huko.
Sehemu kubwa sana.
Na maana tele someni.
Yeah, yani ukiona unacheza mpira watu ataacha vitu vingi.
huyo anakosea,
Shule.
Umeona ile elimu ni ufunguo wa maisha ile. Kwa hiyo sasa ile imetulea, elimu ni ufunguo wa maisha, nayo kazi ni ufunguo wa maisha. Sasa kwenye kuacha kazi nilichokifanya mkuu, sikumtaarifu mtu yoyote. Mimi nikawa natoka asubuhi, wanajua naenda kazini, kumbe naenda kwa washikaji nashinda kule, jioni narudi nyumbani. Ikifika mwisho wa mwezi hizi shida ndogo ndogo ila inaonekana. Ya, kwa baadaye lakini nilikuja nikamwambia mwenzangu kweli. Nikamwambia bwana mimi kazini tena kule.
Basi.
Basi ilikuwa ngumu. Ilikuwa ngumu lakini yeye alikuwaga anaamini kwamba kama unaona ni sahihi sawa fanya.
Yes.
Umeona? Basi ilikuwa hivyo. Kwa nilivyoacha hiyo sasa ndo akaanza kunipush. Sasa betting ndo ingia mazima mazima sasa. Kaka, ule mwezi wa kwanza wa nje ya kazi nilipigwa hela. Nilipigwa hela. Ile sitaki hata kuikumbuka. Ilikuwa kila nikicheza anaondoka na hela. Sasa naona nikicheza odi mbili napata hasara. Naeka odi nyingi nyingi hapa. Pigwa, pigwa. Ilifika nakumbuka mwezi wa nne pale wa tano. Nikasema huku basi tena.
Ukataka ukate tamaa.
Huku tena huku. Na nilikuwa na hela zangu ya NSSF huko. Nikaanza kufanya mchakato wa kuzitoa kule kwamba hizi sasa niingie kwenye biashara zingine. Lakini nakumbuka mwezi wa tano mwishoni kuna siku sio na jina nilipigaga kama milioni 1 hivi, niliweka shilingi 20,000. Nikapata milioni 1. Nilipoipata ile, unaona sasa ile kigeugeu, nikasema basi narudi.
Kasahau.
Kwa hiyo ikawa hivyo. Yeah.
Mimi nikupongeze kwanza, una mtu ambaye anaweza kuishi kwenye mawazo yako. Ni watu wachache sana wanaweza kuishi kwenye mawazo yako.
Ni kweli.
Wengi ukiacha kazi inawezekana pia na mwisho wa kile ambacho mlikianzisha ikafikia hapo, kwa sababu anaona Yaani niko na mtu ambaye anategemea kitu hiki ndo kiendeshe maisha, mbona kama stori za kuaminika hizi, lakini uko na mtu ambaye alikupa moyo kwamba si umekubali kuacha kitu hiki, umekubali kufanya betting, basi nguvu, akili na muda wekeza hapa. Mwisho wa siku leo tunazungumza, anaona kile ambacho wewe ulikiona leo, anaenjoy kwenye kile ambacho wewe ulikiona na uliwekeza muda na nguvu.
Yeah, sahihi kabisa. Sahihi kabisa.
Tumeacha kazi, tuko zetu sasa hivi, tuko chimbo, tunatengeneza mikeka tu.
Mikeka ndio.
Kuna siku yoyote ushawahi kutia mkeka na ndo hela pekee uliyobaki nayo na mkeka ukachanika?
Ndio. La salama hiyo.
Ulikuwa una feel vipi yani kwamba ndo hela niliyobaki nayo na ndo nimeweka mkeka na umechanika?
Hiyo ngoja, hiyo ni baada ya ushindi wa milioni 100 au kabla?
Kabla hata ya milioni 100.
Ah, kabla.
Yani hiyo ndo hela pekee unayo na ndo beti ya jamvi, alafu linachanika.
Ilinitokea hiyo mwezi wa 3 wa 4 unaosema huo. Tena siku hiyo nilifanya za kukata tamaa.
Unakupeleka kwenye hatima za kukata tamaa.
Nakumbuka siku hiyo ilikuwa ndio ile nimepigwa, naanza kukimbiza losi zile. Yaani nakimbizana na losi sasa zile. Inawezekana nipige, ngoja nicheze tena. Na mimi nina tabia fulani ya kuribeti.
Yeah.
Hata mkeka wa milioni 100 au ni rebeti hizi. Yaani nilikuwa naenda na rebeti narudia.
Kuna waliokuwa wanaharibu kunjiani, unamtoa, tunaendelea na waliobaki.
Ehe, natoa naingiza wengine. Ehe. Kwa sasa nimerebeti, na rebeti, siku hiyo nimerebeti kama mara 4 hivi. Nilikuwa naweka 20,000 20,000 zinaliwa, zinaliwa. Nikaja nikasema sasa nilibaki na kama 300,000 hivi. Nikasema najilipua, ngoja nitengeneze odi mbili. Kaka nikajilipua na hizo odi mbili, nikalipuka. Yaani zile odi mbili nikalipuka, ila yote ikaliwa. Sasa pale ndani nafanyeje? Nikiangalia pale kuna hela zingine zile za dharura zile. Nikasema naenda huko huko liwalo na liwe mbele ya safari. Kaka nikaenda huko. Nikaenda nashukuru siku hiyo nikapiga hiyo ikarudi nusu hasara. Huwezi kuamini kesho yake games ilikuwa games za usiku. Asubuhi nikaamka sina shilingi 10. Nilicheza tena games za usiku nikaliwa. Kwa kutokea pale nilijifunza hata ku loss ukaendelea kucheza ndani ya siku moja nayo sio nzuri sana.
Yeah.
Ya, unakuwa unacheza kwa kupanic.
Yes.
Unakuwa unakimbiza zile loss.
Tunasema huishirikishi akili yako vyema, unaanza kutumia hisia sasa, sio akili.
Na
Na moja kati ya vitu vibaya duniani ni sehemu ya hisia ukatumia akili na sehemu ya akili ukatumia hisia, utajikuta unafanya vitu kidogo vya tofauti.
sio akili tena. Ndio. Sawa sawa. Sawa sawa.
Kwa hiyo situation ndio ilikuwa hivyo mwanetu. Kwa hiyo mchele unaona sasa hapa pango pakavu, lakini tunasema hatukati tamaa kwa sababu tunaamini kwenye ndoto tulizo nazo.
Eh, yeah. Akata kabisa kabisa kabisa.
Baada ya taarifa sasa kufika nje, watu mwanetu Elias ameboom milioni 100, simu zilikuwaje?
Ndio. Milioni 100.
Message zilikuwaje? Na watu gani wa kwanza kukupigia baada ya kuona taarifa? Acha uliowapigia wewe, waliosikia sasa kwamba mwanetu ameboom milioni 100 huko.
Okay. Walinipigia. Sasa katika kitu ambacho baada ya kushinda ile hela taarifa zinasambaa kwa haraka.
Sana.
Nilipomjulisha Godid na Taivina, Godid siku ile ile akatengeneza
Content.
content kuhusu ule ushindi. Hata Instagram account yangu sasa ikaanza kuflood. Inbox kule kuka DM wanaita kule kukaanza kuflood.
Yeah.
Message sasa kuna watu walikuwa na namba yangu zikaanza kuja zile message. Ila kikubwa ambacho nilijiapiza baada ya kushinda zile hela, nakumbuka ule usiku ule wa ile hela, yani nimeshinda sana zile hela ndo niko nazo, nisha withdraw hela kiasi fulani. Usiku wake nilisali. Niwe mkweli nilisali sana, na kitu ambacho nilimuomba Mungu kwamba pamoja tumepata hizi hela, lakini usije ukanibadilisha tabia.
Yeah.
Usije ukanifanya nijione mimi ni bora kuliko watu wengine ambao nilikuwa nao siku zote tunawasiliana.
Wengine.
Of course walirudi watu wapya ambao tulikuwa tuwasiliani, walirudi kwenye cycle. Kuna watu ambao tulikuwa tujuani tumekuja tukajuana. Kuna watu ambao nilikuwa nawasiliana nao pale katikati baada ya kuacha kazi, mawasiliano yakakata, lakini yakarudi.
Yeah. Ya kafa.
Vyote hivi mimi nilimuomba Mungu, naomba usije ukanipa kiburi.
Yeah.
Na ndio maana mimi WhatsApp najibu, Instagram nikielemewa napumzika, lakini mara nyingi nilikuwa mara nyingi sana nilikuwa najibu Instagram, na nilichokifanya kule Instagram nikaamua kuwaleta watu kwenye WhatsApp, kuwa na chat nao, na chati rafiki zangu, familia, hata wale watu ambao tulikuwa tuongei wakinipigia simu tunaongea vizuri kabisa.
Yeah, kwa sababu tunajua namna inavyokuwa. Yes.
Yaani nimejiweka kwenye situation ya kwamba milioni 100 ni kama utu wangu Elias, na kikubwa kingine pia nikamwomba Mungu anipe ujasiri sasa wa kuexpose kwamba mimi na beti, mimi na mimi kwenye kamari na sio siri tena, na nawahamasisha watu.
Isiondoe mimi. Yani mimi Elias nibaki kuwa Elias. Yes, kitu kizuri sana. Sio siri tena.
Mimi watu wakinitafuta, kaka nina mtaji wa shilingi 100, shilingi 200, shilingi, naambia tusiache, twendeni, najua nilipotokea.
Yeah. Yeah.
Twendeni, yani twendeni, kuna siku isiyokuwa na jina tutapiga. Hicho ndio kitu ambacho nashukuru sana mkuu.
Na naamini utakuwa umewapa watu darasa zuri sana.
Ndio.
Wanangu, kushinda haimaanishi kwamba tubadilishe uhalisia. Tubaki vile tulivyokuwa, kwa sababu hatujui hizi ni fedha tu. Leo unaweza ukapata, umeenda umedunda dunda huko, unarudi kama ulivyokuwa. Uliokuwa unawaletea dharau, unawafungia vioo, na wenyewe wanaamua tu vibaki vile vile vimefungwa, mwisho wa siku unakosa msaada. Kwa hiyo tubaki sisi tulivyokuwa mwanzo, na hata tukipata tuendelee kuwa vile vile. Tulikuwa tunapigana na simu, tuendelee kupigiana. Tulikuwa tunapiga story, tuendelee kupiga. Zikija familia mpya tunapokea ushauri. Maisha yanatengenezwa hapo, kwa sababu tunasema maisha ni watu na pesa ziko kwa watu. Yaani pesa hazikai kwa wanyama, pesa ziko kwa watu.
Kwa watu.
Yes, tukiwa tunaendelea, sisi tuko na mtu wetu bingwa kabisa, Helabet. Huyu ndo anatupa sababu ya sisi kuwa hapa kila siku kuenjoy na kufurahia. Kwa hiyo mimi nakushauri tu, dondoka Helabet pale, katie mkeka wako. Hiyo unataka kucheza cricket, unataka kucheza basketball, unataka kucheza football, Helabet inakupa option kibao mwanangu za wewe kuenjoy na kutia mzigo wako. Tunaendelea na mwanetu Elias Maziku, milionea bana huyu. Na leo tumpe cheo chake, ni milionea. Milioni 100 sio hela ndogo, na ukijumlisha na hizo slip zingine tunacheza kwenye milioni 120 humu. Ni hela nyingi kweli kweli. Kitu kingine ambacho mimi nataka kujua, yani ile siku umepata sasa kibunda chako wewe unacho, hakuna anasa yoyote ulikuwa unaitamanigi huko nyuma kwamba na wish nikipata kibunda hiki ili jambo lazima nilifanye tu, hakuna option?
Ndio. Nifanye. Ndio. Nifanye. Ndio.
Ilikuwa ni nini na ukalifanya?
Anasa ya kwanza. Yaani matamanio yale nilisema siku
Yes, nikipata pesa nikikushika.
nitafanya. Yaani cha kwanza. Unajua kuna wengine wanashauri sijui fanya biashara, nitasema kitu baadaye.
Yeah.
Ila cha kwanza nilisema nitanunua gari. Ni gari ambayo ilikuwa kwenye ndoto zangu mimi, gari fulani ya kuanzia. Huko nyuma nishaikuwa na gari kwa sababu nilikuwa mwalimu za mkopo zile na vitu vingine, lakini nilisema cha kwanza nitanunua gari. Na ni kweli nilinunua Harrier. Kwa Wakamaria tuna Harrier, tuna Harrier.
Noma sana.
Nadhani utawaonesha baadaye.
Yeah, tutaonyesha.
Tulichukua Harrier, nikachukua tako la nyani wanaita lile. Siku ile siku nimeenda showroom, jamaa akaniambia eti bwana uje uichukue kesho, nikamwambia nipe niondoke nayo hivyo hivyo, nikaondoka nayo.
Ya nini? Yani.
Kwa nilinunua Harrier, lakini kingine mbali na Harrier nikaanza kufanya zile project zangu.
Yeah.
Ujenzi, mimi naamini sana kwenye real estate, haya mambo ya nyumba hizi.
Yeah.
Kwa nikaanza kuwekeza kwenye ujenzi huko na kwa akili, lakini sikukurupuka ile na balance, nikatenga mtaji wa kubetia kwamba sasa huu mtaji mimi ndo naenda nao rasmi, kwa sababu kuna marafiki zangu wengi walikuwa wananipigia simu hivi, nikikwambia ukweli hivi tunavyoongea leo ni mwezi mmoja na nusu umekata, lakini sijaonana na marafiki zangu wale ambao walikuwa wananipigia simu, kaka tufanye biashara fulani, tukae tujadiliane kuhusu biashara fulani.
Yeah.
Yaani haijatokea bado. Hata ndugu zangu wale wa tumbo moja kukaa nao chini hivi sasa tunaongea nifanye, wanishauri nifanye nini. Mimi baada ya kupata zile hela nikasema nilikuwa na matarajio yangu, ngoja niyafanye kwanza hayo, kwa sababu nilikuwa nayaomba kila siku, inawezekana Mungu kaleta hizi hela niyakamilishe, alafu nikishafikia hatua fulani sasa ndo nianze kufanya hivi vingine ambavyo naweza nikashauriwa na watu.
Yeah.
Kwa hiyo cha kwanza nilinunua gari, nimeanzisha maujenzi na mwingine anaendelea. Ndio maana nikakwambia nimepungua. Nimepungua kwa sababu ndo niko busy, yani napambana sana ya.
Lazima, lazima.
Kwa sijafanya, lakini starehe. Ukizungumzia starehe, sijui nimetoka, nimesafiri, nimeenda sehemu. Sehemu pekee ambayo starehe pekee ambayo nimeifanya baada ya kupata hizi hela niseme afu kweli, acha nifupishe maongezi kiukweli kabisa. Mimi hizi hela zimeniadabisha. Zimenifanya sasa nisiwe mtu wa bata. Maana nilikuwa mwanzo bata, bata zilikuwepo mwanzoni, lakini nimebadilika kabisa. Sehemu pekee ambayo nimetoka nje ya Dar es Salaam baada ya kupata hizi hela, nilienda tu Dodoma. Nilienda Dodoma, baada ya hapo nikarudi. Na nilikuwa nimeenda kunyoosha viungo vya gari. Nilisema gari lazima iende safari ndefu ili ifunguke basi. Na ukiniona mimi tofauti na hapa nilipo sasa hivi, ukipata bahati ya kuniona, yani ungeniona siku mbili kabla au masaa machache kabla, aisee huwezi kuamini kama huyu jamaa ndo mwenye milioni 100.
Kabla.
Sababu ukinikuta site, yani mimi ukinikuta site ni kama fundi. Yani kuna watu walikuwa wanakuja site pale hawajui kama huyu jamaa ni fundi au ndio bosi hapa. Ukinikuta niko hivyo, kuna muda natoka nyumbani naenda kununua vifaa Kariakoo kama fundi, yani nina mavumbi, nywele sijachana, yani niko waru waru, yani kwa hela zimenibadilisha. Mimi niseme zimenibadilisha kwenye njia bora.
Yes.
Zimenifanya, zimenishikisha adabu tuseme, zile hela hazijanifanya niwehuke sana.
Uwehuke kwamba wewe utaniambia nini bana. Unajua kuna mwanangu mmoja mimi alishindaki kwa milioni 40 hivi.
Hapana.
Sasa alikuwa na mshikaji tu, wewe hawezi kupiga soda dakika 2 ugomvi. Akakamata akamweka polisi. Bana, huyu nitamtoa siku nikijisikia. Akamwacha kama wiki akamrudisha mtaani.
Ana hela.
Si hela ipo tu, mimi sinalipa tu, sitaki kuona mtaani. Kwa hiyo kidogo inakuwaga hiyo haijakaa vizuri.
Ana hela. Sio nzuri.
Tuishi yani hela zisitufanye tukasahau binadamu ambao tuko nao.
Yeah. Binadamu. Yeah.
Tumepiga story nyingi hapa kuhusiana na hivyo vitu, tumeona namna ambavyo umepata pesa, umeenda kuwekeza, tunaona ume nunua gari, una usafiri.
Ndio.
Sasa hivi kuna zile kadhia za kutumia usafiri wa umma umeepukana nazo, kuna vitu vingine vingi naamini vitakuwa vimebadilika kwenye maisha yako.
Nazo, ndio. Ndio, ni kweli.
Una mpango gani sasa kwa watu ambao ndo wanakuja kwenye betting?
Kwenye betting.
Unawashauri kitu gani hawa watu? Ni nini wafanye? Ni nini cha kuzingatia?
Okay. Mi nadhani cha kuwashauri watu wote ambao wanaingia kwenye betting kwa sasa, cha kwanza wajiandae kiakili, kisaikolojia. Yaani wajue kabisa betting. Unajua kuna wengine wamehamasika baada ya kuona tumepost kwenye mitandao tumeshinda hizi hela.
Yeah.
Maybe kuna wengine wataona hii interview, wataona kumbe kushinda milioni 100 inawezekana, wakaingia mazima mazima.
Yeah.
Lakini ukiingia huku lazima uwe tayari kisaikolojia kwamba hii ni biashara kama biashara zingine.
Yes.
Ni kwamba kuna watu wanatengeneza hela mitaji ile, wanaenda kufungua mabiashara, maduka wapi huko. Kuna watu maduka yanaungua moto, hasara zile.
Yeah.
Kuna watu siku hawauzi, hasara hizo. Hata kwenye betting iko hivyo hivyo kwamba unaweza ukawa na mtaji wako mzuri, ukaingia, ukiingia na mtaji wote kichwa kichwa, siku ikiliwa maumivu utayapata makubwa sana, yani kwenye stress.
Hapa ndo tunaanza kutafutana kwenye stress sasa.
Kwa hiyo ni bora ni strategy tu, kama wameamua kuingia kwenye betting, wamehamasika, na nawahamasisha waingie. Yani hilo mimi siwezi kulikataa, nawahamasisha waingie kwa sababu najua nilipotokea, ila kikubwa wawe tayari kisaikolojia.
Yeah.
La pili, consistency.
Yes.
Yani sijui kwa Kiswahili chake ni nini, nadhani ile hali ya kurudia rudia, mwendelezo.
Mwendelezo, yani kuwa na mwendelezo.
So unacheza leo umeshinda, kesho umeliwa unaacha. Alafu kuna kitu kimoja, kuna wengine huwaga wanaamini wana consistency, lakini ukiangalia kiuhalisia sio consistency. Iko hivi, kitu ambacho mimi nilikuwa nakifanya kabla. Mwanzoni kabisa nakumbuka unakuta mtu kama sasa hivi mimi nimeshinda, labda naweza nikatuma mkeka, watu wananifuata. Maziku kaliwa kama siku 5 mfululizo. Wanamkimbia Maziku, wakiona Taivina kaposti huku anakula, wanamfuata Taivina. Taivina akiliwa mara mbili wanahama wanaenda kwa Godidi. Mara wanahama sio wanaenda kwa nani na kwa nani. Ile sasa ndio inakuwa sio nzuri sana. Yaani ni bora tu unaamua kama mimi niliamua kwamba Taivina na kijiji chake kile ndio role model wangu mimi. Kwamba namfuata Tai, namfuata huyu, namfuata yule, namfuata yule, hao ndo wananitosheleza. Wengine naona wanaposti najikaza. Unaingia kwenye Twitter huko watu wanaposti, kaka, unaona mtu anaposti ameweka shilingi 10, inakuja milioni 135, milioni 200, mtu kaweka shilingi 90, shilingi 100.
Watu kibao, watu kibao.
Unasema na mimi ngoja niingie huko. Sasa ile ndio kitu ambacho sio kizuri sana.
Na
Yeah.
kwenye hicho ambacho umekizungumza kuna ile wengine wana edit hivyo vitu kutengeneza wafuasi.
Ndio. Yeah, sana, sana. Wafuasi. Sana.
Lakini unajua kitu kizuri ambacho kiko Betting Brain ni uhalisia.
Ndio. Uhalisia.
Tukiliwa tunasema tumeliwa.
Yeah.
Umemsikia Bavina mwenyewe anakwambia hii wiki ya pre-season zaidi ya milioni 10 imeondoka.
Nimejionea. Yeah, yeah. Ni ngumu. Imeondoka, ni ngumu sana.
Lakini mtu mwingine hawezi kukwambia kwamba ameliwa. Kila siku yeye slip zake ni zimetoa tu.
Kashinda. Yeah.
Lakini ukikutana naye hana utofauti.
Yeah.
Yaani unajua inatakiwa uonyeshe utofauti.
Yeah. Utofauti, yeah, ni kweli.
Sasa we unatuambia umeshinda milioni 100, milioni 70, sio milioni, alafu tukikukuta yani uko vile vile.
Yule yule.
Kwa hiyo kidogo inatia mashaka.
Yule yule. Ndio.
Watu ambao wanaanza sasa kuwekeza, si tunasema tunawekeza kwa sababu huu ni uwekezaji.
Okay.
Tunazungumza wewe kwenye 10,000 yako umepata milioni 100 uliwekeza.
Yeah. Ni kweli.
Kwa hiyo kwenye uwekezaji wetu mtu akiwa anaanza, akiwa hana mtaji mkubwa, ni mtaji kiasi gani unamtosha huyo mtu? Au huku kwenye kuwekeza kwetu sisi hakuhitaji mtaji, yani utakachokuwa nacho ndio mtaji wenyewe.
Aha. Cha kwanza, mwanzo nilikuwa nasema na washauri nini?
Yeah.
Nimesema consistency, nimesema ni ile utayari, na nyingine ni ile kuamini kwenye kile unachokifanya.
Yeah.
Yaani uamini kwamba kuna siku. Betting ni imani, nimekuja kujifunza.
Yes, ni imani.
Sasa kwenye mtaji hapo kuna kitu kimoja nimekiona, mimi nilijifunza kwa kina Taivina.
Yeah.
Sikuwa mdau wa hiyo kitu. Kuna kitu kimoja nimekiona wanaita hizi nini hizi? Wanaita in play hizi. Hizi wanacheza live games zikiwa zimeshaanza, wao ndo wanacheza zile.
Wanacheza.
Mimi nadhani nakumbuka niliwahi kucheza zile nikiwa na mtaji wa shilingi 10,000. 10,000 sio na place 10,000, yani nimetenga 10,000 nacheza buku buku, yani unacheza buku unashinda 1800.
Unaigawa gawa hiyo.
Unacheza sui inaenda hivyo, inaliwa, inarudi, inaenda. Kwa hiyo mimi nadhani kwenye mtaji watu waweke mtaji wowote, kwa sababu mfano mwepesi, odds zikiwa chache ukiweka hela ndogo unaona upati hela. Odds zikiwa kubwa ukiweka hela ndogo unaona unapata hela.
Unapata hela.
Kwa mfano mimi hizi odi 10,000 ambazo nilishinda, nadhani ndio odi nyingi kwa kushinda kwa mkupuo hivi. Ukiacha hizi 1800 hizo ni sawa. Odi 10,000 hizi mimi niliweka 10,000 imekuja milioni 100. Mtu angeweka 1000 maana yake ilikuwa inakuja kwenye kama milioni 10 kama sijakosea kimahesabu.
Milioni 10, ni milioni 10 tu hapo.
Mtu angeweka shilingi 100, ingawa sasa kule minimum stake ni 300, mtu angeweka shilingi 100 maana yake tulikuwa tunacheza kwenye kama
Tuna laki hapa.
laki laki nadhani, kitu kama hicho kama sijakosea.
Humu kwenye laki laki huko.
10,000, ya, shilingi 100 nadhani ingekuja milioni 1.
Yes. Kwenye milioni 1 ndo tuna laki.
Alafu mtu angeweka shilingi 10 inakuja laki, umeona? Kwa hiyo mimi nadhani mtu aanze na mtaji wowote. Ingawa sasa kuna makampuni waga yanasema limit ya chini kiasi fulani.
Yeah.
Ya, lakini kingine kwenye mtaji, kama watu wanaamua kuingia kwenye betting serious, watu ambao sasa wana uwezo wa kupata hela wakainvest huku, mimi nawashauri tutenge budget. Tusibeti hela ya ada, tubetie, ingawa tukiwa tunabetiana kule waga tunaambiana weka ada, weka nyumba, weka mke wako, unajua kuna yale maneno ya kuhamasishana. Lakini mimi nashauri tutenge bajeti. Mimi nilivyoacha kazi nilisema hichi kiasi ni cha kubetia. Nikiliwa kikipita hapa na stop kwanza napumzika.
Tutulie kwanza kidogo.
Kwa hiyo hicho kiasi mimi nadhani chochote mtu anachojaliwa aanze nacho. Uzuri kampuni hichi kiwanda tulichopo namaanisha cha kamari hiki cha ubashiri, mtu yoyote anaruhusiwa kucheza. Mtu yoyote uwe tu na utulivu, hela yako ujue kwamba hii ni hela yangu naenda kuiwekeza huku, kuna kupata na kukosa.
Na kuna kukosa. Kwa sababu ni kama biashara zingine tu ambazo watu wanafanya. Unaweza kufungua duka leo, yani umefungua leo shamra shamra, mapulizo, mmeenjoy, unarudi nyumbani limeungua.
Yeah.
Hii ni hasara tayari. Lakini kila kitu tunasema tunaomba Mungu, kwa sababu tunawekeza muda, akili, nguvu tunaweka hapa. Hii ni biashara kubwa, na shuhuda kama hizi, mtu anakuambia milioni 100 kwa shilingi 10,000 ni kitu ambacho kinakushawishi kwamba inawezekana. Kikubwa ni kutuliza akili, kuomba Mungu na kufanya vitu vyako kwenye misingi ambayo inatakiwa. Mimi napendaga kuambia watu usibetie ambacho kikipoteza huwezi kukipata.
Yeah, sure.
Yaani wewe unapata 10,000, unataka kubetia 10,000 hiyo hiyo.
Hapana.
Ikipotea huna uhakika tena wa kupata 10,000.
Pata 10,000 sio sawa.
Tunasema una 10,000, angalau unabetia isivuke 5,000. Kwamba ninaweza nikabaki na 5,000 nyingine na maisha yangu yakaendelea, kuliko umeweka 10,000 imeondoka, hujui unaendaje ulikotoka, hujui utakula nini. Yani tusitumie ambacho hatuwezi kukirudisha. Neno lako la mwisho kwa wanetu wa Betting Brain ni nini?
Kikubwa kwanza nilikuwa natamani sana kupata hii nafasi. Nilisema hili nitalisema pembeni ya kamera, lakini nitalisema hapa. Betting Brain mimi nawashukuru sana.
Yeah.
Mwenyezi Mungu awazidishie, waendelee pale, yani waendelee kushikilia pale pale waliposhikilia, lakini waendelee kushikilia katika namna ya kuendelea kukua.
Yeah.
Yani wasiishie pale pale, waendelee kukua in a positive way. Lakini kingine mimi nawashukuru kwa sababu kubwa, narudia tena nilisema nitalisema hili, miongoni mwa watu ambao au chaka ambalo limenifundisha mimi consistency na utulivu ni Betting Brain. Yani nilikuwa naangalia hawa jamaa wanacheza, wanaliwa, mtu ana stake unaona milioni 1, unaona milioni 3, afu imechana. Kwa sababu umeweka shilingi 2,000 huku, mtu kaweka milioni 2, imechana, mmeliwa wote, lakini kesho wanarudi pale pale na milioni 2 ile ile. Sasa najiuliza, hawa jamaa, nikaja kugundua ndio ile tunasema consistency na kujipanga.
Yeah.
Kwa hiyo mimi nawaombea kila laheri. Mimi ni mdau wenu mkubwa, mimi siwezi kutengeneza odi mbili, mimi naamini kwenye maodi mengi. Kwa mimi mpaka sasa hivi mkuu ninachokifanya, nipo kwenye hizo channel. Channel ya Betting Brain mimi nipo, nachukua zile nazicheza kama kawaida, nikipata muda natengeneza za kwangu kwa sababu na mimi nina watu na share nao, kwa hiyo natengeneza za kwangu kule.
Yeah.
Lakini huwezi kuamini mimi watu wengi wakiniuliza sijui promo code sijui nini hizi, mimi natumia za Betting Brain. Yaani mimi naambia sina hizo promo code.
Yeah.
Mnataka mikeka yangu, mimi na share option. Sasa kama mnataka mikeka basi nitawapa option ninazotumia.
Kuna familia ipo, kuna familia ipo.
Nina familia sasa hivi, ya nina familia lakini nina wakubwa wangu. Na ni kitu ambacho hata watu wakinifuata mimi kwenye WhatsApp, tulikuwa tuna chat na magrupu sasa hivi, kwa sababu watu waliniambia fungua fungua uone hizo option ninazotumia. Nikasema sawa, lakini hata wao wakiniulizaga huwaga nawaambia mimi nina wakubwa zangu. Yaani nina watu wangu na nawafuatilia. Kwa hiyo mimi nawaheshimu sana, wamenifundisha kitu kikubwa sana kwenye betting. Na niwe mkweli, miongoni mwa watu ambao wamenihamasisha kuacha hata kazi kuinvest huku ni hao Betting Brain. Kwa hiyo ni sehemu salama kiukweli, ni sehemu salama sana. Yeah. Mkuu, kuna kitu kimoja nataka nikiseme. Siwezi kutaja makampuni haya, lakini nataka nikiseme.
Helabet ndio mdhamini mkuu na anatuweka mjini, lakini nataka nimhakikishie Helabet.
Yeah. Yes.
Helabet ana kitu kimoja, naona yeye hana limit ya kiwango cha juu cha ushindi. Yaani Helabet yeye ukiweka laki anakuletea mamilioni 400, 300. Yaani anajilipua lipua.
Ni wewe.
Kuna kampuni huko wameshafunga maximum limit, sasa hivi wamefunga mwisho milioni 150.
Aha. Lazima wako huru.
Wakati mwanzo na wenyewe walikuwa wanaachia. Sasa Helabet ni wadhamini, lakini Helabet mjiandae, nakuja. Nakuja kwa ajili yenu Helabet. Yaani mtafunga zile maximum na nyinyi mtaweka maximum mwisho milioni 150 kushinda. Nakuja. Nakuja.
Mimi ambacho naweza kukuhakikishia, Helabet iko kwa ajili yenu.
Asante sana. Ndio. Ndio.
Hizi hela ni za kwenu, sio za kwao.
Sio za kwao, ndio.
Wao wanakutunzia tu, ni wewe tuna kuchekecha kwako tu kwenye mkeka wako, hela ni za kwako, unaondoka nazo.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo sidhani kama wanaweza wakafunga. Uhuru ni wa kwako, chukua unachoweza.
Unachoweza.
Ile darasa anasema dunia sinia, pakua unachoweza.
Pakua unachoweza.
Wewe pakua unachoweza mzee wangu, hii ni ya kwako. Kwa hiyo hawa ndo Helabet, mabingwa kabisa hawa watu.
Basi Helabet naomba mniandalie milioni 200 zangu. Mwaka hauishi huo, milioni 200 Helabet mziandae.
Basi sawa, ngoja tusubiri tuone.
Safi. Cha mwisho kuhusu our betting brain ni kutokuvimba.
Yeah.
Na mimi nimekuwa na hii slogan, hata marafiki zangu nikichat nao nawaambia jamani tufanye yote. Hata kwenye magrupu yetu sasa hivi tuna chat chat sisi tuna wabeti jua changa sisi. Ingawa tumeshashinda hela nyingi hizo, lakini wabeti jua changa ni kwamba tusivimbe.
Yeah.
Mimi nimejifunza kwa sababu kama ulikuwa na uwezo wa kumtafuta Taivina anachat na wewe, mtu anakupokelea simu, sio jambo dogo.
Na anakupokelea simu, sio jambo dogo.
Unamtafuta mtu fulani, ukiangalia mfukoni una mtaji wa 100,000, 50,000, mtu anamtaji milioni zinaliwa kila siku na mtu anapokea simu yako.
Milioni 3 zinaliwa kila siku.
Ni kitu ambacho waendelee kushikilia hapo hapo.
Yeah.
Mitaa ile ishibe. Huyu adui yetu sisi ni mmoja tu, ni Kanji, na tutakula naye sahani moja.
Ni Kanji, hatuna adui mwingine. Nyerere alisema tuna maadui watatu: maskini, ujinga na maradhi.
Ndio.
Sisi adui ni mmoja tu wanangu, ni Kanji.
Kanji.
Hatuna adui mwingine yoyote. Yaani sisi tunaungana kwa ajili ya kupambana na Kanji. Nyerere pia alikuwa anatumia msemo mmoja, anasema wenye nguvu wanaungana kumkabili mnyonge, lakini wanyonge sasa ndo tunatengana, haitakiwi kwa hivyo.
Mnyonge.
Kwa hiyo inabidi sisi tuungane kwa ajili ya kudili na Kanji tu, hatuna mtu mwingine yoyote.
Yeah.
Bana, mimi shukrani zangu za dhati nazipeleka kwa my brother Taivina ambaye amefanya leo tuko hapa na tunapiga haya maneno ambayo tunayapiga hapa. Bila kuwasahau wadhamini wetu Helabet, ndo wanatupa nguvu ya sisi kuwa humu ndani, tuna enjoy kama hivi, tunapiga story mob kuhusiana na wanetu wa Kamaria, watu ambao wanakuonyesha dunia ilivyo upande wa pili. Yaani kuna maisha baada ya, kuna maisha nje ya, kuna maisha ndani ya kamari. Kwa hiyo sisi ndo ubongo sasa, ile brain unaiona kwenye betting ndo sisi.
Kabisa.
Na leo tulikuwa na ndugu yetu my brother hapa Elias Maziku, tumepiga naye maneno. Naamini kuna kitu utakuwa umejifunza humu ndani kwamba maisha inabidi uwe na maamuzi magumu, na tunasema hela haikai kwa mjinga, hela inakaa kwa watu wenye akili tu. Kwa hiyo akili yako ndio itakayokufanya uendelee kupata pesa.
Sawa sawa.
I think mpaka wakati mwingine tena tutakutana hapa. Ni mimi yule yule mwanenu Evans Vodius Dius Vance, tukiwa tunapiga story na wanetu kama leo tuko na Maziku. Unajua wiki ijayo tutakuwa na nani? Tubumiane humu mu betting brain, betiology wanangu, tutajua ni nini kinaendelea. Huenda tukaja na mtu mwingine, tukua kwenye milionea, tutaenda kwenye bilionea wazee wangu, kwa sababu lengo letu ni moja tu, Kanji anatakiwa afungashe vitu vyake arudi kwao, sisi tukiwa tumekaa kibosi kabisa.
Alipotoka.
Kwa hiyo wanangu, tukutane mpaka wakati mwingine, tujue ni nini kitatokea, nitakuwa na nani. Stay tuned.